Viongozi wa Ukambani wanapojitahidi kufanikisha maendeleo.
Waiting you wanakwaya, after that we
Mbunge wa Kitui ya Mashariki Nimrod Mbai amemtaka gavana wa Kitui Julius Malombe kuwahusisha viongozi wengine katika bodi ya South Economic Bloc ili kujadiliana mambo ya maendeleo ya kaunti za Ukambani.
Governors wetu walianzisha jambo mzuri, the Southeastern Economic Bloc SEKEB, wakubali waifungue, watufungulie mlango. Chairman Malombe, Gavana Malombe wa Kitui tunajua ndiye chairman, Gavana Mutula Kilonzo, Gavana Wavinya, sisi tumechaguliwa na wananchi na tuko tayari kufanya kazi chini yenu kama wabunge ambao tumechaguliwa na wananchi, ndio SEKEB ituweke pamoja kama jamii ya Wakamba bila mtu.
Haya yanapotokea, viongozi wa Ukambani wamehimizwa kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kujadili mambo ya maendeleo.
Tusije tukashikana tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Tumeamua kama wabunge waliochaguliwa na watu, kwanza tuweke hiyo kando. Jambo la pili,
Tutaongeaje na sauti moja tukiwa tumeweka tofauti zetu za chama kando? Na nataka tuulize Mheshimiwa Malombe, Mheshimiwa Mutula, rafiki yangu, Mheshimiwa Gavana Wavinya ambaye nilikuitishia kiti, mtuite kama wabunge wote wa Ukambani na MCA tukaa katika kikao cha South Economic Bloc ya Ukambani, tujue vile tutasonga mbele na tuache kushinda tukililia shida.
Wabunge wote washikane ili tuitishe, twende tukaitishie watu wa Machakos, watu wa Ukambani maendeleo kutoka huko juu.
Kando na hayo, mbunge wa Matungulu Stephen Mule amepinga dhana ya kuchochea ugomvi miongoni mwa wawakilishi wadi wa Machakos. Usemi huu unajia baada ya tetesi kuwa Mule amekuwa akipalilia uhasama baina ya baadhi ya wawakilishi wadi na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti.
Tunataka kuhakikishia MCA wetu wote tutafanya kazi na nyinyi na tutawalinda na kuhakikisha mmechaguliwa tena. Hii kasumba ya watu ambao wanashika uongozi na kazi yao wanajua ukitema MCA na mbunge umehakikisha MCA hajachaguliwa tena 2027. Raundi hii mambo ni tofauti. Nitahakikisha wakwangu Matungulu wamechaguliwa tena.
Anthony Muthiani, Undugu TV.